Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura, kipenzi cha Diamond Platnumz. Zuchu, baada ya mashabiki kuendelea kumsonga kwamba ana shepu baya aende Uturuki, Zuchu yeye alichokifanya ameweza kwenda gym ili kuendelea kutengeneza shape lake liwe kwenye muonekano ambao mashabiki wanataka uwe. Moja kati ya video ambayo Zuchu ameweza kuiposti akiwa zake gym ni video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, video ya Zuchu akiwa zake gym ili aweze kutengeneza shape lake. Zuchu hataki kwenda Uturuki kama ambavyo mashabiki wengi wamekuwa wakimwambia kwamba inapaswa aende Uturuki aweze akatengeneze shape lake likae kwenye muonekano ambao wao wanautaka, kwa sababu wapenzi wa Diamond Platnumz wengi walikuwa na mashepu mazuri, walikuwa na mionekano ambayo kila mmoja alikuwa anatamani muonekano huo. Tanasha Donna na yeye maneno alianza hivi hivi, mwisho wa siku akaenda zake kutengeneza shepu, lakini Zari the Boss Lady yeye alikuwa na shepu lake safi kabisa la kutengeneza. Hamisa Mobetto hivi hivi, maneno alikuwa ni mengi sana na yeye ikabidi aende Uturuki. Lakini kwa Zuhura amekuwa ni mgumu kidogo, amekuwa akifanya mazoezi tu ili shepu lake lionekane liko vizuri. Lakini mashabiki baada ya kuposti video hiyo wamekuja akaandika maoni yao mengi sana. Kama huyu hapa akaja akaweka emoji za makopa kopa akasema, da Zuchu koma, usije ukaenda Uturuki, zambi mno, yaani kufuru mno, upo sahihi, endelea hivyo hivyo. Dada Zuchu, usije kwenda Uturuki, ni zambi kubwa mno, upo sahihi, shepu lako liko vizuri mno, shepu lako liko vizuri mno, usifanye kitu kama hicho, usiende Uturuki kwenda kutengeneza shepu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuu huna mapaja nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, una shepu baya, shukuru hela na mpenzi ndugu yangu, una shepu baya sana, shukuru pesa na mpenzi uliye naye. Yani ashukuru pesa na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naamini unayeongea utakuwa na shepu baya, sio hata la kutazamwa, lakini kazi kuwakosoa wenzako, hebu na wewe tupostie picha yako tuone shepu lako. Lakini huyu hapa akaja akasema Zuu wangu wewe nakupenda. Lakini huyu hapa akaja akasema ha, wabongo wa kukosoa hamjambo, akienda Uturuki mtakuja mseme katengeneza shepu, asipotengeneza mtamsema tu vile vile. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba hapo katikati papana sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama mdoli wa kuchorwa, kama mdoli wa kuchorwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaonekana una tumbo kubwa, fanya mazoezi mdogo wangu. Lakini huyu hapa akaja akasema Wakenya hawajafika huku jamani. Wakenya hawaja kufanya nini tena huku kwenye ukurasa wa Zuhura? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we dada una urembo wako wa asili, wewe dada una urembo wako wa asili, kubali tu kwamba wewe una urembo wako wa asili, usisubutu kuharibu mwili wako please, na kupenda sana jinsi ulivyo. Usisubutu kuharibu mwili wako please, na kupenda sana jinsi ulivyo. Yaani Zuchu yeye ana urembo wake wa asili. Zuchu yeye ni mrembo wa asili. Mashabiki wanadai ya kwamba, baadhi wanadai asisubutu kuharibu mwili wake kwa sababu wanaupenda jinsi ulivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo unataka tako au? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hauwezi buni staili zingine jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema hauna tako wewe, lakini paja kama la kuku, oh, huna tako, lakini hana tako kabisa. Diamond sijui alikuchaguaje. Mashabiki bwana wamekuwa wakimkosoa sana Zuhura, shepu lake, mwonekano wake, lakini yote kwa yote Zuchu ni mwanamke ambaye anajiamini sana. Hajakubali mashabiki wamtoe kwenye reli.
Yeye anafanya anachojisikia yeye, anafanya kile ambacho roho inapenda. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.